Sababu ya vita unayopitia ni kile ulichobeba. Umebeba huduma, una wito, kuna ambacho Mungu ameweka ndani yako uweze kuathiri ulimwengu usioonekana, lakini vizuizi vinavyotokea, mambo yanayokutokea, sababu yake originality ni kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona jambo limetokea, anza kulihukumu kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Anza kusema ndani, kisha sema kwa kinywa kinachosikika, sema nitaishi wala sitakufa, ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wangu. Bwana ni mtu wa vita na Bwana ndilo jina lake. Unapolisoma neno la Mungu, unapolitamka neno la Mungu, linaachiliwa kama upanga, linaachiliwa kama nyundo, linaachiliwa kama moto, na hakuna anayeweza kushindana akashindana na neno la Mungu, kwa maana limehakikishwa, limehakikishwa mara saba, kwa maana limejaribiwa, limejaribiwa mara saba. Neno la Mungu kilisema lina mamlaka ya kubadilisha hali. Hali ya chuki inakuwa ni hali ya upendo, hali ya kukataliwa inakuwa ni hali ya kukubaliwa, hali ya kupendwa, maana hilo ndilo neno la Mungu. Riatoka paseta riama kataya. Neno la Mungu lina nguvu, nasema neno la Mungu li hai, natangaza ya kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yetu katika hekima yote na ufahamu. Tunapolinena neno la Mungu, rapa sete pataya, akaagiza akasema, kaeni ndani yangu, mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Jioni ya leo tunapokwenda kumwomba Bwana, Bwana akutendee sawasawa na unavyoamini. Bwana akutendee sawasawa na ulivyosubiri. Umesubiri sana, leo unapata. Umesubiri muda mrefu, leo unapata. Yaliyoshindikana yanawezekana, kwa maana yeye ulituma neno lake, anapotuma ni kuponya na kuwatoa watu kwenye angamizo yao. Hautakufa katika umri mdogo, hautakufa ovyo, kwa sababu Bwana yu pamoja nawe. Aliyeanzisha wokovu ndani yako ana dhamana ya kukulinda, ana dhamana ya kukutunza. Wajaponena kinyume chako, Bwana yuko upande wako, kwa maana yeye akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Riadoka pate riatota idainama ikatataya ezaintaka parama katataya. Utayazika yaliyokukwamisha, utayazika yaliyokuzuia. Nasema leo utayazika yaliyokukwamisha na kuona Bwana na kuinua, anakupeleka hatua nyingine. Hata kama utakutana na vita kwenye hiyo hatua, yeye yu pamoja nawe. Gongo lake na fimbo yake ili vikufariji. Anakutia mafuta na wokovu wake umethibitishwa kwako. Hautachoka, hautazimia kwa njaa, maana atakupa chakula wakati wa njaa, atakushibisha wakati wa njaa. Nasema atakushibisha wakati wa njaa, wakati wa kiu atakupa maji, maji yaliyotulia. Riandoma katatata itoitakapasa riandonama katatata itairiama koposa.